Mimi mara nyingi sana napata tabu. Kwa nini mimi napata tabu? Napata tabu kwa sababu moja. Biblia inafundisha kitu kingine, lakini na walimu hawa wanafundisha kitu kingine.
41.
Marko 9 mstari wa 41.
Aha.
Biblia Takatifu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Twende msomaji. Kwa kuwa yeyote. Sasa ni Yesu anasema yeyote atakayeonyeshwa ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
aminini nawaambia.
Kwa hivyo kumbe Yesu hata kabla ya Antiokia kuamini watu wakapatikana wa Kristo, Yesu aliwaita wanafunzi wake ni watu wa Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu akakimbilia Imprimata akasoma fafanuzi. Naomba nimpitie kwenye fafanuzi. Kwenye fafanuzi akasema, kwanza aliposoma inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo kwanza hicho kitabu kinakubali Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Tatizo ni hili, wapagani wa Antiokia walianza kulitumia jina hilo, wao wakadhani ni jina la ukoo ama la kupanga, kwa sababu fafanuzi inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo, nukta. Ila wapagani wa Antiokia wakadhani jina Ukristo ni jina la ukoo ama la kupanga. Kwa hivyo wapagani wa Antiokia wakaendelea kuwaita hivyo hivyo wafuasi wa Kristo. Haikumaanisha kwamba Ukristo ulikuwa ni upagani.
Sasa labda yawezekana usomi vizuri Biblia. Hebu iulize Biblia itufafanulie hili neno lenyewe. Hawa waliowaita Wakristo, kwa nini waliita Wakristo? Ni Mungu ndo aliwaita wale wanafunzi wa Kristo, au kuna watu ndo waliamua kuwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo? Kwa mujibu wa Biblia, si maneno yangu, naisikiliza Biblia. Biblia inasemaje? Baba
Baba inasema Wakristo
Wakristo
maana yake wafuasi wa Kristo.
maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia, watu ambao walikuwa hawana dini, wakawaona wafuasi wa Yesu ndo wakasema hawa tuwaite Wakristo. Wewe unasema dini. Hivi wewe uoni hapo?
Allahu Akbar.
Mbona unanifurahisha?
Qur'ani sura ya 5 aya 82, msomaji. Qur'ani sura ya 5 aya 82. Baada hapo naomba nithibitishe sasa. Amekuja hapa akasema walikuwa Waislamu, mimi ninajua mapito yake. Twende msomaji, 5:82.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Inasema, twende msomaji. Kwa nani? Kwa hivyo Qur'ani inasema utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Kwa marafiki zangu Waislamu yanatajwa makundi yafuatayo. Moja ni Mayahudi, twende.
na wale mshirikina
Na wale mshirikina wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi, twende.
wasiokuwa na kitabu, na utaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Twende msomaji. Aha. Sasa Qur'ani inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi
sisi ni Wakristo.
ni Wakristo. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hayo ni kwa sababu ndani ya hao Wakristo wako miongoni mwao kwanza ni wasomi, kama hapa tunawafundisha wanafunzi wetu.
wanavyoni wachao Mungu,
Twende msomaji. Na wengine ni wachao Mwenyezi Mungu,
na kwa sababu wao Wakristo, na kwa sababu wao hawatakabari, wakijua haki huifuata.
hawafanyi nini? Twende msomaji. Wakifanya nini? Sasa hiyo haki ni nini? Mathayo 3:13-16. Haki ni ubatizo kutimiza tendo zima.
Akaja 5:82, Mungu kawaita Wakristo. Mungu hajakuiteni Wakristo nyie. Rudia hiyo.
5:82 inasema
Ehe.
inasema hivi, na utawaona 5:82, na utawaona walio karibu kwa Waislamu,
Ndio. Ehe. Ndio. Mungu anasema utaona walio karibu kwa Waislamu. Ehe.
utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ni nani?
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni Mayahudi. Kisha na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaofanyaje?
ni wale wanaosema
Mungu anawasema au wanajisema nini?
Wanaosema sisi ni Wakristo.
Wanaosemaje? Wenyewe mnasema sisi Wakristo. Akasema wao wacha Mungu, endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ndio Mungu anasema wako katika Wakristo wanachuoni na nani?
na wachao Mungu,
Na wachao Mungu, sifa yao nini?
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali,
Wakristo hawa hawatakabari. Wakifanyaje?
wakijua haki, wakijua haki, wakijua haki wanaifuata.
Wanafanyaje? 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 Haki nini? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Nini?
ni Uislamu.
Nini? Takbir. Haya, washaijua haki sasa wakaifuata. Nini kinaendelea? 5:82, endelea hapo.
5:82 inaendelea.
Ndio.
Na wanaposikia aliyoteremshwa kwa mtume
Wakisikia maneno yaliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje?
yakaturukia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi
Wanafanyaje? Utaona macho yao yanatokwa na machozi. Kwa nini?
kwa sababu ya haki walioitambua.
Ya nini? Waliofanyaje? Endelea.
Na wanasema Mola wetu tumeamini,
Ehe. Ndio. Ndio. Basi.
basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Ndio. Endelea.
Na wakilaumiwa
Na wakilaumiwa kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje?
kwa kusilimu kwao.
Ala, kumbe wanasilimu wao,
Takbir.
sio wewe. Swali ni Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Kiama anapata shida. Sielewi wao wanasoma Qur'ani ama wana vitabu vyao, sijui. Hiyo wataijua wenyewe. Sasa ninaomba nimalizie. Je, kweli mitume na manabii walikuwa Waislamu ama ni dhana tu za wanazuoni tulionao hapa wanasema walikuwa Waislamu? Naomba msomaji twende kwa haraka. Tuanze na Qur'ani sura ya 6 aya 14. Sura Al-An'am sura ya 6 aya 14 kwa haraka. Twende.
Naam,
Aha. Twende haraka msomaji.
inasema hivi, sura aya 14 inasema, sema,
Sura ya 6 ya 14. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa sema, je?
je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Aha. Twende msomaji. Ndiyo. Ndiye muumba mbingu na ardhi. Kisha twende msomaji.
Sema,
Sasa Qur'ani inasema, sema Muhammad, sema hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika wenye kusilimu. Sasa akaja akasema eti Ibrahimu alikuwa Muislamu, nani alikuwa Muislamu? Huenda haijaingia vizuri. Qur'ani Suratul Yusuf sura ya 12 aya 20 pamoja na fafanuzi.
Naam, 12
Aha. Aya 20 msomaji pamoja na fafanuzi. Dakika chache zimesalia.
inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika.
Inasema na wakamuuza. Twende msomaji. Aha. Twende fafanuzi.
Na fafanuzi inasema, unaona kuuzana
Inasema sasa fafanuzi ya Qur'ani Suratul Yusuf aya 20 inaeleza tukio Nabii Yusuf alivyouzwa. Qur'ani inasema unaona kuuzana. Twende.
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Tendo la kuwauza watu lilikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja
Subiri msomaji, kabla ya kuja dini ya Kiislamu alikuja nayo nani? Aliyokuja nayo? Aliyokuja ndio Waislamu.
nayo Nabii Muhammad.
Kama mwalimu kakwambieni Ibrahimu alikuwa Muislamu, tumia akili, mchunguze akili zake na Qur'ani, yupi anayesema ukweli. Qur'ani inasema dini hii, tendo hili la kuuzana lilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii. Qur'ani inasema dini hii, tendo hili la kuuzana lilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja nayo Muhammad.
Sisi ndo ahlul Qur'an. Naomba uisome hiyo baba.
Naam. 12:20 inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi.
Inaonekana kuna tukio la Yusufu kauzwa.
Baada ya kuokotwa, Qur'ani inatusimulia namna Yusufu alivyouzwa. Endelea.
Na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Nini? Nenda kwenye ufafanuzi aliyokwenda.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Emsikilizeni Kiswahili hiki. Wote mkisikilize vizuri. Alafu wajipime walimu hao wasiokuwa Waislamu, wanakijua Kiswahili au tubadilishe lugha? Tazama, kuuzana kulikuwepo. Endelea.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Aha. Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Aha.
Halafu wakausingizia Uislamu
Halafu sikiliza kipande kitamu iko chenye ladha mdomoni. Wakausingizia Uislamu,
kuwa ndio
kuwa ndio
uliokuja na kuuza watu.
uliokuja na kuuza watu. Endelea.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Ndio.
Inaonyesha namna gani wema unavyozaa wema.
Natosha. Haya, hiyo si Qur'ani hiyo. Hawa wamesoma Qur'ani nyingine ya tafsiri hiyo hiyo, kipande kinasema aliyokuja nao nabii, yani Uislamu aliyokuja nao nabii. Nafundisha Kiswahili sasa. Nini maana ya kuja? Kuna tofauti baina ya kuja na kuanzisha. Sawa sio sawa? Ukisema kuja nao, maana kitu hiko kipo, wewe unakuja nacho. Ukisema kuanzisha, jambo hilo hakuna, wewe unalianzisha. Muhammad nao Uislamu hakuanzisha, kaja nao kautoa wapi? Bwana, hiki Kiswahili kigumu hiki. Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha. Yusufu naye alikuwa dini gani? Hiyo hiyo 12:120. Msikilize Yusufu sasa.
Naam, 12:101 inasema kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusufu anaomba dua, anasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
E Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe Mungu wa mbingu na ardhi, wewe ndiyo mlinzi wangu wewe katika dunia na akhera.
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Wakati wa kufa
Wakati wa kufa mimi Yusufu,
nifishe
nani nani nani?
aliyakuwa ni Muislamu.
Nyi mnataka nini? Hii Qur'ani kaka ina kachumbari nyingi, haisomwi tuka gazeti.
Msomaji, aya ya mwisho, Yohana 14 aya 5.
Yohana 14.
Yohana 14 aya 5. Aha.
Naam, kitabu cha Yohana, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema hivi.
14 aya 5. Dakika moja imebaki msomaji. Aha. Ndio.
Inasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Tomaso akamwambia Yesu, ndio. Twende. Nasi twaijuaje hiyo njia madini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Twende msomaji.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mngalinijua mimi.
Mwenyezi Mungu awajalie sana. Amua kumfata Yesu, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Watoe haya, Mungu aseme Ukristo dini yenu, mimi mtu wa kwanza kubatizwa.
Takbir.
Wewe Wao Kristo uwe dini, mimi niache kuingia kwenye dini, mnaswali kwa wiki mara moja, niswali kutwa mara tano sijui. Mimi sio mjinga bwana. Uislamu Mungu anasema dini. Haya kaja hapa njia, njia, unyenyekevu. Kwani umeambiwa kila unyenyekevu ndo maana yake ni haya. Na mimi nakutolea we njia unasema dini. 7:7 Methali, sikiliza hii.
Naam, 7:7 Methali inasema. 7:7 inasema, Methali inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga,
Sikiliza, yani uelewe vizuri maandiko. Anasema nikaona katikati ya wajinga.
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake.
Ndio. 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 Nini? Ya Ndio. Nini? Ya wapi? Haya tuseme manake anashika dini na kwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndo nini?
Takbir.
Someni maandiko vizuri bwana. Sisi walimu tupo hapa kwa ajili yenu.
Katika umma huu ulioko hapa katika siku ya leo, ya kwamba mitume na manabii wa kale walikuwa na dini ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushahidi wa maandiko, Wagalatia 3:7 mpaka 9.
Wagalatia 3 mstari wa 7 mpaka 9, Biblia Takatifu inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Twende. Inasemaje? Fahamuni basi wale walio wa imani. Sikiliza vizuri, hao
hao ndio wana wa Ibrahimu.
ndio wana wa Ibrahimu.
Na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani,
ya kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani.
lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani,
Lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusemaje?
kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Basi hao
Sasa sikiliza, basi hao walio wa imani
walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu
hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa nini?
aliyekuwa mwenye imani.
Bwana Yesu asifiwe. Hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Sasa maandiko yanasema hao walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Swali linabaki hapa, imani gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoenda kumaliza kwa dakika zangu 4 zilizobaki, imani gani ambayo inasemwa hapa hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani? Je, Ibrahimu alikuwa na imani gani? Wagalatia 3:26.
Wagalatia 3 mstari wa 26, kwa wenye kuandika na waandike, kwa ninyi nyote, kwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
26 hadi 29. Haya, twende. Soma vizuri. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote
Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, endelea.
Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Soma aya inayoendelea. Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza hiyo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kwa kuwa ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alimwamini Yesu na wale wafuasi wa Yesu ni wa Kristo, kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani hii.
Hiyo dini ya manabii dini gani? Alafu Qur'ani bwana, mi Qur'ani naipenda sana. Tizama Mungu alivyokuwa fundi katika Qur'ani. Alijua umjadala utafanyika, mtashindana nyinyi kuhusu Ibrahimu.
Wengine watasema Mkristo, wengine Myahudi. Mungu akauweka mjadala huu kwenye Qur'ani 3:65 Qur'ani. Msikilize Mungu.
Inasema Ibrahimu,
Ndiyo. Anza kwanza Mayahudi, kwa nini?
inasema enyi watu mliopewa kitabu,
Enyi Mungu anauliza, enyi watu mliopewa kitabu,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu
nyi mbona hapa mmekaa mnabishana juu ya Ibrahimu?
na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Endelea.
Basi je, hamfahamu?
Basi ndiye hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mlioyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Ndiyo. Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, nyinyi hamjui kitu.
Endelea. Mungu anasema huyo Ibrahimu huyo, jamani, huyo Ibrahimu huyo
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
sio Myahudi nani wala sio Mkristo. Haya, we Mungu kashatuambia Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo, alikuwa nani? 6:79 Qur'an.
6:79 Qur'ani inasema,
Ibrahim kashamaliza, mimi nafanya finishing ndogo ndogo tu babu, wala usio na wasiwasi.
unapaka vanish mheshimiwa.
Naona babu Mazinge unanitazama, namaliza mada tena.
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
Ibrahimu akasema, mimi nimeuelekeza uso wangu
kwa yule aliyeziumba mbingu
kwa yule aliyeziumba mbingu.
na ardhi, aliyakuwa nimewacha dini za upotevu.
Ndiyo. Ndiyo. Mimi Ibrahimu, mimi Ibrahimu, mimi Muislamu nye.
Mimi ni Muislamu, wala mimi si miongoni mwa washirikina.
Mimi Ibrahimu sio mshirikina, mimi Muislamu kabisa. Aya gani Ukristo dini?
Swali, mitume na manabii wa kale, je, walimpokea Yesu na walipataje hii dini? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Kwanza Yeremia 6:16.
Yeremia 6 mstari wa 16 tunasoma katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Haya, twende sasa. Changamka.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Aha. Simameni katika njia iliyo kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaone, mkaulize habari, iwapi njia iliyo njema,
Maandiko yanasema i wapi njia, na kwa kuwa njia ni dini, i wapi dini iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika dini hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Amen.
Yangu alivyokuja, kuna kitu mimi alinifurahisha pia. Amesoma Qur'an Surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 99. Sitaki uisome, tainukuu tu. Aya hii akaitumia kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na njia ambayo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye njia hapa akamuingiza Yesu. Hapa kwenye njia akamuingiza. Alimuingizaje? Alisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Hebu isome hiyo.
Naam, Yohana 14:6.
14:6.
Naam, inasema 14:6 kitabu cha John.
Naam.
Tuifikie kidogo mheshimiwa. Naam, inasema 14:6 inasema Yesu akawaambia,
Changamka kidogo. Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akawaambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa watu wakapiga haleluya, wakashangilia sana. Mimi nilifurahi, ni maneno mazuri. Lakini hapa mwalimu akachukua neno njia akaweka dini. Vizuri tu, wala haina shida. Sawa? Kwamba Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi. Na mimi nataka twende hivyo hivyo sasa. Tuiangalie hiyo njia kwa maana hiyo hiyo aliyoitumia yeye. Sasa kama Yesu ni dini, tutajifunza kitu kimoja hapa kwa mujibu wa Luka sura 20 mstari wa 21. Luka anasema nini?
20:21 kitabu cha Luka inasema 20:21 inasema wakamuuliza akisema, Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Naam. Mwalimu, sikiliza kidogo. Wanamwambia Yesu, Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Kwanza hapa ni pazuri sana, yanatakiwa yafundishwe ya haki, tutayatambua baadaye. Lakini hapa kwanza tunataka tujifunze kitu muhimu sana. Ikawaje hapo? Luka anatusimuliaje?
wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu,
bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
bali Simama kidogo. Unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Neno njia toa, weka neno dini kama alivyotaka mwalimu, inakuwaje?
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli.
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, yani maana yake kuna dini ya Mungu na kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mwalimu anayefundisha dini ya Mungu.
Mungu.
Mnajua tafsiri ya Kiswahili, kuna wengine ni walimu wa lugha ya Kiswahili hapa, mmetufundisha mashuleni. Ukikuta neno ya, unajua hapo kuna umiliki. Dini ya Mungu, unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Sasa huyu anayefundisha hawi dini, labda hicho kitakuwa Kiswahili si cha wapi, au matumizi ya lugha ya wapi. Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, kuna umiliki hapo. Mwenye dini hapo anakuwa Mungu, mfundishaji anakuwa Yesu. Kwa hiyo Yesu anafundisha dini ya Mungu. Ndio swali tukauliza, hiyo dini ya Mungu dini gani?